Petro wa kwanza 2:22.
Petro kitabu cha nani? Petero, kitabu cha Petero aliandika nani?
Tuulize nani aliandika? Haya, Petro wa pili hiyo 1:19.
1:19, mwandishi wa kitabu cha Petero. Taratibu tu.
1:19, Petero wa pili.
Kitabu cha Petero.
Na tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahala penye giza, mwafanya vyema mpaka 21, mpaka kutakapopumzika pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Haya, mpe maiki.
Haya, mwandishi ni Petro na alikuwa na neno yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo mwandishi alikuwa ni Petero. Sasa hebu nisaidie. Huyo mwandishi wa kitabu gani?
Petro hiyo, waraka wa Petro wa pili.
Waraka wa Petro.
Naam.
Kwa kina nani?
Si usome hiyo wa kwanza, Petro wa kwanza 1:1.
Hebu nisaidie tu kwa ajili ya muda. Kwa kina nani?
Si kwa wasomaji wa Biblia.
Kwa wasomaji wa Ina maana Biblia ni kitabu ya kila mtu ama Waisraeli peke yao?
Biblia. Unajua unataka nijibu kwa mawazo na mimi nataka kutoa andiko. Wewe soma Petro wa kwanza 1:1 itoe jibu.
Moja, hebu soma Petero. Nadhani iko wazi tu. Petero iko wazi kabisa.
Petero wa kwanza, Petro na mtume wa Yesu Kristo kwa wateule na utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galilaya.
Petero. Naam. Mpe. Mpe. Kwa hivyo hiyo kitabu
Hajamaliza. Naona.
maliza, maliza iko
Katika Ponto, Galatia, Kapadokia, Asia, Divina.
Ndio. Naam.
Full stop.
Mpe maiki, mpe maiki.
Naam.
Wewe kabila gani?
Mimi Mgala.
Kabila.
Oh, mimi ni Mluya.
Mluya. Hapo kuna Mluya?
Wapi?
Hapo.
Hajatajwa.
Safi kabisa. Sasa ndugu yangu, hebu tumalize kwa ufupi. Waislamu tunaamini Mungu hawezi, yani Mungu hazai. Hiyo sio sifa yake. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anaeleza waziwazi, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard, kwamba inakaribia mbingu kutatuka na ardhi kupasuka vipande vipande. An da'u lirrahmani walada, wakati ambapo watu watasema kwamba Mungu ana mtoto. Hiyo kwake inakuwa ni matusi makubwa. Mungu hawezi kuzaa. Mungu ni Mungu anaumba, hiyo ndio sifa yake. Na ukituambia Mungu anazaa, lazima utuambie ni nani huyo ambaye alizaa pamoja na Mungu. Itakuwa ni sifa mbovu kabisa hiyo.
Labda nikuulize swali. Hivi ndio Mungu azae anahitaji mtu wa kuzaa na yeye?
Mungu anaumba, Mungu hazai.
Naam. Ndio, na akitaka kuzaa si ni mapenzi yake?
Kuzaa.
Kwani wewe unamwambia cha kufanya?
Wale wanazaa ni wale wanawake wako Pumwani ama kwa hospitali pale Eldoret. Ile hospitali iko pale Moi Referral. Hao ndo wanawake wanazaa, lakini Mungu hawezi kuzaa.
Mungu hawezi kuzaa.
Mungu hawezi kuzaa.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu.
Si kwamba hivyo.
Si umesema hawezi?
Hebu nisikize. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard an da'u lirrahmani walada, kumpatia sifa ambayo sio yake. Umenifahamu? Hebu nisomee Qur'ani 16:4. Hebu sikiza Qur'ani inavyoteremka kizabana arabie kitabu kartete.
18 4 18 4.
16:4.
16:4.
16:4 katika sura 18:4 katika Suratul Kahfi.
18:4. Nasikia umemuita letete ama?
Inakuwa balaa zaidi.
Anasema 18 ngapi mwalimu?
Ndio. 18:4.
4. Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Naam. Kwanza hii Qur'an imeteremka kwa sababu ya warning kwamba Mungu iwaonye wale wanasema kwamba Mungu amejifanyia mtoto. Twende.
Hao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Ndio. Ila mpe maiki.
Wanasema Mungu ana mtoto hawana elimu. Sasa wewe umetuonyesha Petero ndio alisema Mungu ana mtoto, kweli si kweli?
Uliuliza swali kwanza, nilitaka kutoa aya kwa Petro, ukauliza nani mwandishi?
Naam.
Hiyo ndio nilikuwa najibu.
Aha, sasa mimi najua ulipokuwa unakwenda kwenye Petero anasema Yesu mwana wa Mungu, uongo ukweli?
Sikuwa naenda huko.
Ulikuwa unakwenda wapi?
Uliniuliza inakuwaje Yesu ni mwana wa Mungu na mimi pia ni mwana wa Mungu, utofauti wake na mimi uko wapi?
Naam. Ndio. Sasa wewe
Nikataka kutoa aya ya Petro, ukaniuliza mwandishi, nikatangulia kujibu hiyo.
Aha, safi kabisa. Mimi nilikuwa na sababu. Labda nikuulize swali kidogo tu. Hivi mtoto wa nyoka ni nini?
Ni wanyoka, ni ng'ombe, ni binadamu, Mungu.
Mtoto wa ng'ombe? Mtoto wa binadamu? Mtoto wa Mungu ni? Sasa Yesu ni Mungu ama ni binadamu?
Yesu ni aya kwa Kolosai 3:11.
Ah, nilijua tu. Mimi nilijua unakwenda kwa Paulo.
Kumbe unajua na unauliza.
Petero, hebu sikiza. Petero, Wakolosai, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Warumi. Yaani hapo ndo unachezea tu. Ukitoka tu uingie kwa gospel, wewe umeisha. Galatia.
3:11.
Na hiyo ndio maandiko yanatumika katika makanisa zote.
Wakolosai 3:11.
3:11.
Hapo hapana Myahudi Myunani wala Myahudi kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Ndio. Ndio. Wala. Ndio. Alafu ni yote ndani. Mpe maiki. Nilijua wakwenda huko. Haya, zungumza sasa.
Aya, umeniuliza Yesu ni binadamu, ni mwana wa Mungu ama ni Mungu? Jibu imetoka Yesu ni yote na katika yote.
Hiyo andiko haisemi kwamba Yesu ni Mungu.
Umeniuliza swali,
Andiko inasema hivi, hebu sikiza. Don't misinterpret the word of God.
sija misinterpret, imesema sehemu ya pili.
Very good. Very good. Ndio maana Biblia kuna kitu inajulikana kama commentaries. Commentaries ni commentary ambayo ni scholars, wale waandishi wa Bible ama wale wenye kutafsiri Biblia wanakaa chini alafu wanatafsiri ile aya, wameelewa vipi ndio watu wapate kuunderstand.
Hiyo Biblia imekataa. Biblia inajifafanua.
Subiri kwanza, useme hivyo. Kuna wasomi zaidi. Unajua ndugu yangu, usikue wewe ni kijana mdogo.
Mwalimu wangu, naona tufanye kwa ufupi tu.
Na ndio
Alipokuja hapa swali lake ni lipi? Aulize swali.
swali lake.
Swali langu ilikuwa mimi nilisema Yesu ni mwana wa Mungu, na mwalimu aliyekuwa hapa juzi yeye alikuwa anakataa.
Ndio. Ndio.
Akasema nitoe aya, nikatoa. Nakumbuka swali langu ni kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa mimi nikakuuliza hivi, wewe umezungumza, wacha nizungumze pia mimi, sawa eh? Ukasema kwamba huyu Yesu, mimi nikakupeleka vizuri kwamba Yesu kama ni Mungu, kama ni mtoto wa Mungu, basi anakuwa Mungu. Wewe ukasema Kristo ni yote ndani ya yote, sawa si sawa?
Sijasema ndani ya yote, yote na katika yote.
Yote katika yote, sawa tu. Katika na ndani inakuwa ni katika lugha moja, kwamba Yesu ni yote katika yote. Sasa ukanisaidia ukaniambia Yesu ni Mungu, kweli si kweli?
Naam.
Huyu aliyemzaa ni nani?
Baba yake.
Baba yake ni Mungu au si Mungu?
6:27 Yohana.
6:20 na ngapi?
7 Yohana.
Ya 6:27. Twende taratibu tu.
Aya 6:27 Yohana. Inasema hivi 6:27.
Naam. Yohana
Inasema msikitende kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
Baba yake ndio Mungu.
baba yake Mungu.
Naam.
Balaa kweli. Hebu nisaidie, kati ya Mungu na Baba nani mkubwa?
Sitawezana, sitawezana, tatingika sana.
Kati ya Yesu na Baba nani mkubwa?
14:28 Yohana.
14:24 Yohana.
14
Taratibu tu. 18, 14, 28 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi, mlisikia kwamba mimi naliwaambia, nenda zangu tena naja kwenu.
Kama ndio.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa nini? Maana yake haya, mpe maiki. Baba ni mkuu kuliko nani?
Kuliko Yesu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Kuna mwana.
Kuna Mungu na kuna nani?
Mwana wake.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Hiyo ni wewe unataka kumsema.
Yesu ni Mungu au mtoto wa Mungu?
Unajua aya haijasema si.
Nisaidie. Yesu ni Mungu au mtoto wa Mungu?
Nikakusomea Wakolosai 3. Wewe umetoa mfano ukauliza mtoto wa nyoka ni nyoka, nikakubali, hukupinga.
Ndio. Haya.
Sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu, isiweje asiwe Mungu?
Naam. Nisaidie. Nisaidie hivi. Uko sawa kijana? Nakuona na kuelewa vizuri sana. Sasa nisaidie. Yesu ni Mungu, baba yake ni Mungu. Wanakuwa wangapi?
6:4 Kumbukumbu la Torati.
6:4 Kumbukumbu la Torati. 6:4 Kumbukumbu la Torati. Safi kabisa.
6:4 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati. Yaani huyo ana maandiko kuliko hata number plate za gari. Anazo mingi sana. Inasema sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mpe maiki. Ni hiyo sio hiyo?
Ndivyo.
Unaona kwamba Mungu ni ngapi?
Mmoja, sio wawili, si watatu, na mimi sipingi.
Si wangapi? Wala haupingi.
Sipingi.
Baba ni Mungu ngapi?
Mmoja.
Yesu ni Mungu wangapi?
Naam. Msomaji wako anasema ni wa pili. Mimi sijasema ni wa pili.
Inna lillahi msiba.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mimi nilijua tu.
Hivi nikuulize swali. Mtoto wa nyoka tulikubaliana ni nyoka.
Ndio.
Sasa huyu mtoto wa nyoka wanakuwa ni wazazi wawili ama mzazi ni mmoja?
Ampe mic nikuonyeshe. Kumbe ulikuwa hujaona hiyo. 17:3. Wanafanisha Mungu na snake.
17:3 Yohana.
17:3.
Inasema hivi 17:3 Yohana.
Ndio, alafu nipeane mic. Napeana mic sasa hivi 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema mtu yeyote akitaka kupata eternal life ndio hii hapa.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe. Mpe maiki. Kwanza unakubali Mungu ni wa pekee, wa kweli.
Kabisa kabisa.
Ukisikia pekee kuna mwingine?
Hamna.
Hakuna mwingine. Ni wangapi?
Naam. Mmoja
Mmoja. Very good. Mpe maiki amalize.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Na Yesu Kristo uliyefanyaje?
aliyemtuma
Kwa hivyo aliyetuma Yesu ni nani?
baba yake,
Anayetumwa na anayetuma nani boss?
si anayetumana?
Anayetumana.
Naam.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu sio boss kulingana na kauli yako, kulingana na kauli yako, maana ametumwa.
Yesu si nani? Kwa sababu amefanywaje? Ametumwa. Na tumeelewana, anayetumwa si nani?
Hatujasema si anayetumwa, si aliyetumana.
Aliyetumana. Wewe uko sawa kabisa. Sasa nisaidie, Yesu alipokuwa duniani alikuwa Mungu ama alikuwa binadamu?
Yesu alikuwa mwanadamu alipokuwa hapa.
Alikuwa binadamu.
Wafilipi 2:5 anza.
Hapo najua na kuelewa.
Sasa si tusome.
Andiko zako zote una base kwa zile Philippians. Unasikia hakuna shida. Zina base katika Ephesians, zina base katika Colossians.
Shida iko wapi? Unapoteza wakati. Shida iko wapi?
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hayo maandiko kwa mujibu wa historia ya Biblia, wale waandishi wa kuzungumzia masuala ya bibliology, umenifahamu eh?
Naam. Aha. Nani hao?
Wana scholars ambao waliandika, walikuandikia hiyo.
Scholars ndio nani? Nani?
Kuna King James Version hiyo.
Au ni scholars ama translators?
Ngoja kwanza, huyo King James unamjua?
Namjua alikuwa mfalme.
Alikuwa mfalme.
Naam.
Alitafsiri hiyo kitabu katika lugha gani?
Katika lugha ya Kigiriki na Kiyunani.
Very good. NIV unaijua?
Naijua hiyo ni fake.
Hiyo ni fake.
Naijua haina maandiko mengine.
Kwa hivyo kuna Biblia fake na kuna Biblia
Kuna ile ambayo imepunguzwa na kuna ile ambayo imeongezwa, kama vile Qur'ani ni hivyo hivyo.
Qur'ani hakuna hiyo.
Nakuja naye kesho.
Wapi?
Nakuja naye kesho muone kama mtakubali.
Wewe usifanishe Qur'an na Biblia.
Si ati naifananisha.
Hebu nikusaidie kidogo tu.
Haya.
Qur'ani huwezi kupata imepunguzwa wala imeongezwa. Unifahamu ndugu yangu eh? Na ukisema unakuja nayo kesho, wakati unakuja uwanjani kuja kama umejihami sometimes, umenielewa? Ndio ili ukiulizwa swali unakuwa mwepesi wa kupeleka kwenye reference. Umenisikiza eh?
Swali yangu ilikuwa kwa huko, wewe ndio umenipeleka kwa
Hakuna shida, hakuna tatizo. Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja tu, nataka nipeane maiki. Yesu alipokuwa hapa alikuwa binadamu ama alikuwa ni Mungu? Umejibu alikuwa ni binadamu, hakuwa Mungu.
Naam. Alikuwa ametoa ubinadamu akiwa hapa.
Akaacha uungu wapi?
Ndio hiyo somo wa Filipi 2:5.
Wafilipi 2:5. Yaani una maana kwamba Mungu, ile Mungu ni kama overall ya makanika. Ukitaka kwenda nyumbani unatoa unaweka kando, alafu ukirudi job unavaa. Ama unamaanisha nini?
Ni mfano wewe umetoa. Huyo Mungu anafanya vile anataka.
Kama overall ya
Sio wewe unaamua kama leo atakuwa overall ama kesho.
wewe ndugu yangu, hapo unaingia mambo ya Mungu, unaingia kwenye hatari kubwa. Mungu hafanyi kazi kwa staili hiyo. Mungu hafanyi kazi kwa staili hiyo. Hebu Hebu nisaidie tu, nisaidie kitu kimoja. Yesu unakubali kwamba ni mtoto wa Mungu na ni Mungu, si ni kweli?
Kabisa.
Mtoto wa Mungu na ni Mungu.
Naam.
Hivi Yesu kama Yesu unakubali kwamba alikuwa na mama?
Kuna mama aliyemzaa katika hali yake ya ubinadamu.
Kuna andiko mama yake amewahi kusema kwamba wewe ni Mungu?
Hivi kati ya mtoto na mama, si wote wanajua baba? Situulize Yesu baba yake ni nani?
Nisaidie tu.
5.
Kati ya Maria na wewe anemjua mtoto nani?
Si mtoto anajijua, mama anamjua.
Safi kabisa. Kuna andiko yetu Maria shaisema Yesu ni Mungu,
Hakusema, aliambiwa na malaika Jibril ni mwana wa Mungu.
kwamba Yesu Mungu.
Kwani mwana wa Mungu ni nini? Mwana wa Mungu ana uungu na ndio maana anakuwa Mungu.
Sasa Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja ambaye ni Baba.
Yesu ni Mungu au si Mungu?
Yesu ni Mungu.
Unanichanganya wewe. Mimi sinajua sikufahamu. Haya.
Wewe ndio unajichanganya.
Safi kabisa. Mimi nitampatia Ustadh Hamza, endelee kijana na kijana. Mimi nipumzike kidogo. Fanya tafadhali mashkuran.
Lakini kuna maneno umesema si ya ukweli na unatoroka. Kuna maneno umesema ni uongo.
Haya basi tulia. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na
Hebu naomba kiti hapo.
haya, mpe kiti pale,
Saa hii si mambo ya kesho. Amletee kiti hapa.
inakuja kiti.
Msema kesho muongo, kaa hapa.
Na
Msema kesho muongo, hiyo maandiko uko nayo, tunataka utupatie.
ehe, kiti hiyo hapa tena anapewa hii, ndio mzuri.
Kiti hii ndio mzuri, awekelee mikono hivi.
Unajua
Mzee msema kesho muongo.
pale tukimpeleka race anaweza
Tunataka tuanze na wewe leo. Msema kesho muongo. Msema kesho muongo. Kama wewe mkweli kaa hapa.
keti hapo,
Kama wewe mkweli kaa hapa.
kaa hapo chini mzee, jiheshimu mzee, jiheshimu, keti chini, jiheshimu.
Sitaki, kaa. Kiti hiki hapa. Kiti hapa. Kaa. Ikara hau.
Hata kwako tunakuja, hata kesho kwako tutaweza kuja tukabisha mlango ndo tukaingia.
Msema kesho muongo.
Si kuingia tukaanza piga kelele, utatupiga makofi. Naam. Aya, brother, naitwa Hamza.
Naam.
Wewe unaitwa nani bro?
Naitwa Mgala.
Mgala.
Naam.
Nafurahi sana kuja kwako. Ila jana uliahidi utakuja lakini haukuja. Lakini najua ni shughuli za hapa na pale. Ila sasa kuna kitu ambacho ulikuwa unajadiliana na mwalimu wangu hapa, na mimi kidogo umenichanganya. Hivi wewe unamchukua Mungu kama nani?
Si Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu.
Naam.
Ako na jina?
Naam.
Anaitwaje?
Anaitwa Yehova.
Anaitwa Yehova.
Naam.
Na yuko na mtoto?
Naam.
Anaitwaje?
Yesu.
Huyo ni yeye, ni Mungu pia.
Mtoto wa Mungu ni Mungu.
Nakuuliza swali, nijibu swali.
Naam. Naam.
Ni Mungu pia?
Naam.
Ni Mungu.
Naam.
Ni Mungu wangapi au sasa? Ikiwa kuna mtoto na kuna baba.
Mtoto ni mmoja, baba ni mmoja.
Kwa maana hiyo ni Mungu wangapi au?
Sio Mungu wawili, nafsi mbili.
Nakuuliza hivi, baba yako ni mmoja, sawa?
Naam.
Mama yako na wewe ni wangapi nyiwe?
Mmoja. Mmoja. Watatu. Unajua, sikiza mfano wako.
Subiri sasa, subiri sasa.
Haya.
Mama yako umesema ni mmoja, baba yako mmoja, wewe mmoja. Swali nauliza, Mungu ni wangapi?
Naomba kidogo tuelewane.
Nataka sikiza, kabla hatujaingia kwa maandiko, tuingie, usikize logically.
Hatuendi kwa maandiko.
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Safi. Yesu ni nini wa Mungu?
Mtoto wa Mungu.
Akiwa mtoto wake atakuwa nini?
Si anakuwa ni Mungu?
Wangapi hao?
Mungu ni mmoja.
Akiwa na mtoto
Mmoja bado.
hivi, nauliza, unataka kufanya Mungu ana familia au?
Mungu ako na familia yake ambaye ni Yesu.
Ana familia.
Naam.
Unalo andiko Mungu ako na familia?
Ambalo ni ana mwana ambaye ni Yesu.
Swali nauliza, Yesu anamwitaje Mariamu?
Anamuita mama.
Safi. Mariamu anamwitaje Yesu?
Mariamu anaita Yesu si mtoto wake.
Asanti. Yesu anamwitaje Mungu?
Yesu 5:18 Yohana.
Subiri, mimi sijafungua maandiko bado.
Wewe kama hutaki andiko, acha nisome andiko.
Ukitaka twende kwa maandiko, maandiko ninayo mengi. Swali nauliza ili watu wapate kutuelewa.
Sawa. Haya, twende na maandiko. Twende na maandiko.
Ili watu wapate kutuelewa. Yesu anamwitaje Mungu?
Si tusome andiko.
Tutaenda huko. Tutaenda kwa maandiko.
Tusome andiko.
Wakati ile nitataka maandiko utanipa.
Wacha tusome nikose. Wacha tusome nikose.
Sasa nataka nikuulize hivi.
Bora tu kubali nijibu na maandiko.
Mariamu anamuita Mungu vipi? Yaani tole andiko.
Andiko la kusema
Mariamu anamuita Mungu vipi?
haya, anza 1:26 Luka.
1:26 Luka.
Teremka.
1:26 Luka.
Tunataka kujua leo Mariamu anamuitaje Mungu?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam. Asante. Sawa. Ndio. Nani? Ni Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Ndio. Bwana yu pamoja nawe, mpe sasa. Bwana huyo anasemekana hapo nani?
Bwana ambaye anasemekana pale ni Mungu.
Aha, mpe. Ehe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Naam. Ndio. Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Nini? Utachukua mimba Ehe. Ehe. Sawa. Iendelea ama imekwisha? Mimi nataka pale, nataka kujua huyu Mariamu anamuita Mungu nani?
Mariamu anamuita Mungu Mungu, maana ni Mungu.
Ehe, safi kabisa. Mariamu anamuita Mungu Swaya.
Mungu.
Yesu anamuita Mungu nani?
5:18 Yohana.
Itasomwa tu, mpe.
5:18 Yohana
Kwani anamuita rafiki yake? 5:18.
inasema hivi: basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu Baba yake.
Nini? Ehe. Bali alisemaje? Nani? Ehe. Mimi nataka kuuliza swali. Yesu anamuita Mungu nani?
Andiko imetoa anamuita baba yake.
Pale inasemekana ni watu walikuwa wanataka kumpiga kwa sababu alisema.
Mungu ni baba yake.
Na kuuliza alisemea wapi? Nionyeshe.
10:36 Yohana.
Ndio hapo sasa isome 10:36.
10:36 Yohana Mtakatifu inasema hivi: je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Nini? Ehe. Ndio. Aha. Ehe.
Ndio hiyo andiko.
Yaani Yesu anasema amemuita Mungu.
Amesema yeye ni mwana wa Mungu.
Kwa maana hiyo akisema yeye mwana wa Mungu, anakuwa make ni mtoto wa Kwa maana hiyo Mungu alizaa.
Naam. Mungu. Naam.
Alizaa.
Naam.
Alizaa mtoto gani?
Yesu.
Mwingine nakupa. Mpe huyo.
Sina shida.
Mpe huyo mwingine. 31 mpe. Kwani Mungu, watoto wa Mungu ni wangapi?
Mimi sijui, wewe niambie.
Mimi nataka nikujue kwa sababu wewe umesema kwamba Yesu ni mtoto wa Kwa maana hiyo akiwa baba ina maana ako na watoto wengi.
Mungu. Watoto Naam.
Na huyu Yesu ni wangapi?
Haya, mpe huyo asome Yohana 3:16.
Ehe, basi.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii hata ili bali mpe. Hapo umesikia jina la Yesu?
Haikutajwa.
Ehe. Sasa ili tuelewe kwamba ni wa pekee ambaye anatajwa ni Yesu, Antuoneshe mahali panaandikwa kwamba Yesu ni mwana pekee wa nani? Wa Mungu.
Haya, hiyo ni kitabu cha
Pale Mungu anasema Yesu ni mwanangu wa pekee. Moja.
andiko ambalo tumelisoma Yohana 10:36 imesema vizuri Yesu ni mwana wa Mungu.
Sina shida. Wewe unaweza ukamsemea.
Simsemei, tumesoma hiyo andiko.
Wewe unaweza ukamsemea. Kwa nini mpe huyo? Mpe. Anzia, sikia katika hiyo 3:14. Wewe umesoma 16. Sikia 3:14 alafu nitakuuliza nani anazungumza hapo. Soma.
6:14.
3:14. Si umesoma amesoma 3:16.
3:16.
Sasa wewe anzia 14.
14 inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndio. Mpe. Hiyo sasa hiyo ni 3:10.
4.
Anasema kuna mtu Yesu anasema haina budi mwana wa nani?
Wa Adamu.
Huyo mwana wa Adamu ambaye anazungumzia ni nani?
Yesu.
Sisi tunajua Yesu anajiita mwana wa nani?
Adamu.
Bila nini?
Bila tashwishi.
Bila tashwishi. Sasa wewe tutolee pale naposema kwamba huyu Yesu ni mwanangu wa pekee.
Wewe umetoa andiko Yesu anajiita mwana wa Adamu na sina tatizo Sasa tumuulize huyu Yesu, huyu mwana wa Adamu ni nani?
Kabisa. Sawa?
Haya, 16:13 Mathayo.
Mpe.
Luka 16.
Soma.
16:13 Mathayo. 16:13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Sawa. Nini? Watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au wengine mmojawapo wa manabii.
Ndio. Sana.
Akasema, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Nini? Nani?
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hafunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nini? Kwa nini?
Naam.
Yesu anauliza wanafunzi, watu husema mwana wa Adamu ni nani? Wanafunzi wakatoa majibu ambayo watu husema. Yesu anauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Exactly.
Petro akajibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Pale ulipoanza nilikuuliza Petro pale mwalimu alikuuliza Petro alikuwa anazungumza kwa niaba ya nani? Ukasema ikaonekana kabisa Wagalatia, wa Asia na kadha na kadha. Sawa eh?
Haina tatizo.
Safi. Yeye Petro na Yesu uhusiano wao ulikuwa vipi?
Yesu hapa imetajwa kwamba Yesu alikuwa ni mwanafunzi wake.
Nani? Nani alikuwa
Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Yesu? Petro alikuwa mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Sasa sikiza vile anavyomwambia hapo hapo 16 hapo hapo.
Isome 23 na 3.
Ehe, exactly.
Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mpe yule ambaye awazi ni kwa siku moja ama ni wakati wote? Yule ambaye anawaza maovu inakuwa ni siku moja ama ni kwa wakati wote?
Inategemea na chaguo lake.
Yesu amesema huyawazi yaliyo
Huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu.
Kwa maana hiyo, kwa mawazo yake, mawazo ya Petro ilikuwa nini?
Wazo ambalo alilitaja pale,
Hajasema wazo,
amemwambia huyawazi.
Huyawazi ni moja mingi.
Sisome ni nini alikuwa na waza.
Soma
22 hapo, 21.
si ndio nimekwambia, ndio nakuuliza, wazo ni moja ama nyingi?
Wazo ni moja.
Wazo ni moja.
Naam.
Huyawazi ni mara moja kila wakati,
Sio kila wakati. Huyawazi ni wingi, ni wingi.
Rudia tena, rudia andiko hilo, rudia andiko hilo, soma 23.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu.
Nini? Kwa nini? Kwa nini? Unasikia? Maana huyawazi yaliyo, ina maana kila wakati alikuwa wazi maneno ya nani?
Ya Mungu, Ya Mungu.
Ili iwe hiyo nini phrase ni sawa.
Hebu ninukulie hiyo phrase kwa Kizungu, mpe.
So chukua Biblia ya Kiingereza soma kama unayo. So usome kama unayo.
Mimi sijui.
Hata mimi sijui.
Hata wewe hujui. Ndio yale nakwambia.
Sikia, hata Kiswahili ni lugha.
Sikia kwanza. Yesu alijua huyu Petro ndio kipingamizi yake, na miongoni mwa wanafunzi ambao walimpinga Yesu wa kwanza ni huyu Petro. Na ndio kwa sababu unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13, mpe soma.
Unajua unaenda andiko lingine, sijasoma ili.
Wewe soma 4:13 tu.
Ukimaliza, sawa, ukimaliza usome 4:4-5 hiyo hiyo yenye unasoma.
Soma. Kwani 14 ukisoma
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa mzee, tulia. Na walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
walifanyaje? Walifanyaje? Unaona? Petro na Yohana wanajulikana ni watu walikuwa hawana nini?
Na nataka nikuulize swali. Nani hawa wanasema hawana maarifa?
Subiri. Wapagani definitely.
Hawana. Sasa wapagani wanaongea ukweli?
Kwa sababu Kristo alianzia wapi? Ukristo nani walianzisha Ukristo?
Kabla tujaenda kwa Ukristo tunakuja hapo.
Na Yesu, subiri, wanafunzi hawa wapagani wanaona hawa hawana nini?
Hiyo ni maono yao, wanasema hawana maarifa, hawana elimu.
Na walikuwa na nani?
Nani hao?
Huyu Petro na Yohana.
Petro alikuwa na Yesu.
Na Yohana, lakini walipoongea hawa watu wakaona hawana nini?
Alikuwa na Yesu. Wao wakaona hawana maarifa.
Wale ambao waliwaona Petro na Yohana waliona hawana nini?
Hawana maarifa.
Lakini wewe ambao uko mbali na wao uliona wanaongea nini?
Swali ni hii,
Na subiri kwanza. Subiri kwanza, ulikuwa unafikishia wakina nani?
wale ambao walitumwa wahubirie,
Wakina nani hao?
hawa ni watu ambao walikuwa ni katika mji wa Athens, si watu.
Wakina nani? Watu gani?
Haya, hiyo ni Matendo 4:13. Ndio nikakuuliza, hawa wanasema hawana maarifa, hawana elimu. Kina nani wanasema hawa hawana?
Mimi sijui, wewe utafuata na nieleze, kwa sababu mimi nakwambia wapagani waliwaita wale ndio waliwaita watu wa Kristo, sawa?
Ni andiko.
Utasoma tu, mpe huyo, mpe 11:20, mpe sawa.
Na unajua umetoroka mada huku nyuma.
Kama utakoroga kukoroga itakoroga, si unataka tukoroge. 11:25 Matendo ya Mitume. Wewe vipi wewe? Wapagani washawaita wale ni watu ambao hawana akili, wakawapea tena dini mkabeba, alafu nakuja kutusifia hapa. 15 11:25 26 Matendo ya Mitume
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
sana.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Naam,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
ndio wakakusanyika pale pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Walifanyaje? Nisomee katika Imprimanto habari hizo hizo. Wewe unataka kuleta hapa mchezo ama unafikiria hapa tumekuja kushindana? Hatuja kuja kudanganya watu hapa. Kile tumekuja kuambia watu ni tuambie watu kweli. Ukimsikia mtu anasema Mungu ako na mtoto, huyu ni mpagani. Maana wapagani ndio walikuwa na sifa hiyo. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mama. Alafu mimi nawashangaa Wasabato wanawakataa Wakatoliki na imani ya Kikatoliki ndio wako nayo ndani ya nyumba. Mimi nawashangaa sana.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga,
Irudia tena, ni jina la
kupanga wametumia wapagani wa Antiokia
ehe, waliotumia wapagani wa Antiokia.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Mpe. Wewe ni mfuasi wa Yesu? Wewe ni Mkristo?
Naam.
Kama ungepewa jina na wapagani ungekuwa Mkristo?
Nataka nikuulize swali dogo sana ujibu.
Nakuuliza swali, nijibu swali.
Jibu.
Nikikuuliza ni unijibu, kisha mimi ukiniuliza nikujibu.
Haya, sawa.
Nakuuliza hivi, hao Wakristo ambao walipewa jina na wapagani, kama angepewa jina na wapagani wangekuwa ni Wakristo?
Kauli yako yote ni ya uongo.
Thibitisha.
Hiyo maneno wewe unasema kama hawangepewa.
Mpe hiyo. Rudia tena kusoma andiko hilo.
11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ya Mitume 11 maelezo, sio?
11:25 26 Matendo ya Mitume.
Umesema andiko, naomba andiko isomwe alafu maelezo.
Isomwe tu, soma 21 15 20 nini
Akisha akatoka kwenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu Barnaba alishikana akaenda kumtafuta jamaa moja anajulikana kama Sauli. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:9, Sauli huyo huyo ndio Paulo akatoka akamchukua Barnaba. Sasa amekuja kumtafuta Sauli. Endelea.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona wakaja katika mji mmoja wa Antiokia, Uturuki huko.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa wakaketi pale kwa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika watu wengi kabisa
na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwanza hapo Antiokia. Maelezo sasa.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Sawa.
Hilo ni jina la kupanga wametumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Walilofanyaje? Mpe nini maana ya kupanga?
Kupanga ni jambo ambalo kubuniwa
Exactly. Na inasemekana jina hilo walilotumia ni wakina nani?
wapagani,
Waliwaita nani?
wafuasi wa Kristo kwanza.
Kabla ya hapo mlikuwa mnaitwaje?
Sasa ndio maana nikakwambia hiyo kauli yote ambayo umetaja ni ya uongo. Mimi naomba tuambie hivi, wenye kuandika hiyo maelezo ni kina nani, alafu useme hii Biblia ni ya kina nani?
Ipi?
Hii ambayo unaita imprimatur.
Mimi nataka nikuulize, Wakatoliki wa Kristo si wa Kristo?
Waulize, mimi sijui.
Wasabato ni wa Kristo si wa Kristo?
Ni Wakristo.
Wamekuwaje wa Kristo na ilihali walitoka kwa Katoliki?
Thibitisho.
Thibitisho? Umekuja kucheza hapa. Mpe huyo maiki.
Thibitisha. Thibitisha.
Wewe umekuja kucheza hapa. Mpe huyo maiki.
Mjibu kwanza.
Mimi nakuulize, habari ya kushinda.
Hebu nithibitishie kidogo.
Habari ya kushinda.
Salama.
Uko salama?
Ndio.
Wewe ni Mkristo
Mimi ni Mkristo halisi.
wa dini gani? Dhehebu gani?
Wa Mkristo si dhehebu, bali Mkristo tu.
Nakuuliza wewe ni Mkristo wa dhehebu gani? Mbona Wakristo mna matatizo?
Sina dhehebu.
Juzi wewe ulisema hapo Mkatoliki.
Sina dhehebu.
Si juzi hapo ulisema Mkatoliki?
Mimi si Mkatoliki, sikusema hivyo.
Umekataa.
Sikusema hivyo.
Tuko na video tulete.
Sikusema hivyo. Lete.
Tuko na kanda tukuone.
Lete ndugu yangu.
Haya.
Sikusema.
Sawa.
Lete.
Uko na swali kutuuliza Islam?
Nataka usome Yohana wa kwanza 4:3.
Yo, waraka wa Yohana wa kwanza 4:3.
4:3.
Waraka wa Yohana 4:3. Na haya inasema hivi, waraka wa Yohana 4 mstari wake wa 3. Waraka wa Yohana 4:3. Waraka wa kwanza Yohana 4:3. 4:3. Waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi: Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Nini?
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwepo duniani.
Haya, mpe eleza andiko lako.
Ni kwamba mambo ya Yesu kuitwa mwana, kuitwa nani, haiwezi kaeleweka pasipo kuongozwa na Roho.
Kristo ni nani?
Pasipo kuongozwa na Roho hatuwezi tukaelewa huyu Kristo ni mwana wa Mungu.
Nakuuliza, Kristo ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana Tuonyeshe wapi na imeandika Kristo mwana wa Mungu.
wa Mungu. Hiyo topic tumepita. Ulishaelezwa hapa, hatuwezi kurudia rudia maandiko. Mwenzangu alikujazia vizuri kwamba chukua topic nyingine. Ndipo nikasema kwamba huyu Kristo aweze akaeleweka pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio mimi nakuuliza Kristo ni nani?
Ni mwana wa Mungu, jinsi andiko linavyosema.
Ndio umesikia, narudi pale pale. Mimi nataka kujua huyu Kristo ni nani?
Ni mwana wa Mungu. Ulikwisha elezwa na ndugu yangu hapa.
Kuna andiko linasema Kristo ni mwana wa Mungu.
Ulikwisha andika Ulikwisha elezwa na ndugu yangu hapa.
Mimi najua Kristo ni mambo mengine, mpe huyo nikuonyeshe. 1:16 kitabu cha Mathayo.
1:16 Mathayo. 1:16 Mathayo mtakatifu. Inasema hivi.
Nini?
1:16. Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mwana Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Mpe sasa. Kristo ni jina la nani? Kristo ni jina la nani mzee?
Ni jina la Yesu.
Safi. Kristo ni title, sawa?
Ndio.
Maana yake nini?
Maana ya Kristo ni jina iliyopewa Kristo kwa ajili ya kazi aliyokuja duniani, kukomboa ulimwengu katika dhambi.
Kazi gani? Wacha tujue maana yake. Mwalimu nisomee Samueli wa kwanza 2:10.
Samueli wa kwanza 2:10.
2:10. Alafu sasa ndo turudi pale, Kristo ni mwana wa Mungu, tutajua
Inasema hivi.
nini?
Kidogo tu mwalimu. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Aya, mpe sasa. Huyo inasema kwamba ukisikia mtu anaitwa Kristo, maana yake ni kuhani au nabii au mfalme, sawa?
Kristo ama Masihi, kulingana na andiko pale ametaja neno Masihi,
Shida, hebu unajua sijui mnaendaga sokoni.
hakutaja Kristo direct, ametaja Masihi.
Sijui mnaenda sokoni
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
nini?
Mwambie asome polepole,
maana yake ni mtiwa, maana yake ni mtiwa mafuta.
asome taratibu.
Mwalimu, nataka usome taratibu ndio asirudie tena.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
Ne maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme moja au kuhani mbili au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani
Sasa unaambiwa kwa Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
Yaani maana hii neno hili Masihi maana yake pia ni nini? Mpe.
Ni Kristo, Kristo,
Maana yake ni nini? Na ukisikia Kristo maana yake ni nabii au
Mfalme.
Kristo ama Masihi.
ukisikia maana ya kuhani, sawa? Ukisikia Kristo ama Masihi maana yake ni nini? Ni nabii au kuhani au mfalme, sawa? Haya basi, ndipo huyo Kristo mwana wa Mungu ni nani?
Hatutaki kurudia topic ile ambayo uliweza kujadiliana na mwenzako.
Wewe ndio unainsist nayo, umesema kwamba Waislamu, umetusomea andiko ya kusema kwamba kuna watu wanaopinga Kristo, sawa? Subiri mwalimu, kuna watu ambao wanampinga Kristo, ndio tunataka tujue huyu Kristo ni nani, kisha tuendelee na tujue ni wakina nani wanampinga, si ndio hivyo brother?
Ndio. Ndio.
Hiyo ni imani ya mashetani 3:11 Marko.
Si ndio hiyo andiko inasema kwamba lazima uongoze na Roho Mtakatifu.
Mzee wangu, uko na swali gani? Swali lako ni lipi? Tusaidie.
Swala hili, swala la kujua Yesu ni nani ama Kristo ni nani,
Hebu sema.
kwa mujibu wa andiko hili Yohana wa kwanza 4 mstari wa 3, ambayo imekuwa sema kwamba mtu yeyote asiyekuwa uongozwa na Roho Mtakatifu aweza akaelezwa jinsi huyu Yesu alivyozaliwa, alivyokuwa, pasipo kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Ndipo ikasema kwamba watakuja wengi watakaokuja kupinga neno, kupinga Kristo, na washakuja duniani tayari.
Ndio mimi nauliza, hao wenye wanapinga Yesu ni wanaopinga Kristo ni nani?
Mujibu wa andiko hili. Wale wanaosema Yesu Kristo si
Sasa ndio mimi nataka kujua huyo Kristo ni, unaona mwenyewe amerudi. Mwenyewe amerudi pale pale.
Sote nimerudi, ni ngumu wewe kuelewa na wengine ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Ni ngumu.
Hebu nataka ni
Ni mambo ya kiroho.
nani wanaompinga Yesu?
Wale wasiofunuliwa na Roho Mtakatifu.
Hawako hapa.
Unapoteza wakati mzee.
Akajibu akasema,
Hapa tumekuja kufundisha na umetutupia wakati. Soma andiko.
akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam. Naam. Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpatie mzee wangu. Yesu anasema mimi ndimi nini?
Njia na uzima
Na nini? Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia njia ya nani?
ya Yesu Kristo.
Mfano ulio hai. Mimi naenda msikitini, sawa?
Ndio.
Wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Yesu leo mfano na kupatia mfano.
Ndio.
Aje 1, 2, 3. Nao kwa nyuma yake anaingia katika kanisa, sawa?
Ndio.
Ili tupate uzima wa milele, mimi na wewe tutaenda wapi?
Tupitie kwa Kristo kwanza.
Tutaingia wapi kama Yesu anaingia kanisani? Tutaingia kanisani, si ndio?
Tunaingia kanisani pamoja naye.
Kama anaingia msikitini tutaingia wapi?
Popote atakayeingia tutaingia.
Tutaingia, si ndio? Na hatutakuwa wapinga nini?
Ndio.
Hatutakuwa wapinga Kristo.
Hawapinga Kristo.
Maana tunamfuata Yesu. Kama anaingia msikitini tunaingia, sawa?
Ndio.
Kama anaingia kanisani tunafanya nini?
Sio wote wanaotembea na Kristo wamejazwa na Roho.
Mzee, nisikilize. Kama anaingia kanisani tunaingia wapi?
Tunaingia kanisani pamoja naye.
Ni mfano. Kama anaingia msikitini tunaingia wapi?
Tunaingia pamoja naye msikiti.
Mwalimu Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Naam. Aha. Mzee, nataka unijibu ndio, ndio, sio, sio, sawa? Ampatie maiki. Kwa mujibu wa kitabu cha Luka tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu. Unajua nini maana ya desturi?
Ni tabia yake.
Tabia ya Bwana Yesu, alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje siku ya Sabato?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Na kama mimi na wewe hatumpigi Yesu, inatubidi siku ya ibada tuingie nyumba inaitwaje?
Ndio. Sinagogi ama jengo lolote
Tumekubaliana kabisa. Ama jengo lolote lile, Yesu alifanya nini?
aliingia
Yesu anaingia katika nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Sinagogi. Nini maana ya sinagogi, mzee wangu? Wewe sio mpinga Kristo, wewe nimekubali si mpinga Kristo.
Najua mahali unaelekea.
Wewe ujue ama usijue, nakuuliza, unajua nini maana ya sinagogi?
Najua sinagogi ni jengo ambalo linafanywa kwa ajili ya ibada.
Asanti sana. Wewe na Biblia na mimi, nani msema kweli?
Wacha Biblia iseme ukweli.
Na Biblia iseme ukweli. Mwalimu mtu asome mwenyewe. Nini maana ya sinagogi? Soma. Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni msikiti ya Wayahudi.
Asanti sana. Wewe ni kabila gani mzee wangu? Mimi ni Mmeru, sawa? Nikiingia kanisani na kuwa dini gani?
Unakuwa katika dini ya Kristo ama ya ingine hiyo.
Ama ya Kikristo, si sawa sawa?
Yes.
Mimi ni Mmeru, nikiingia msikitini na kuwa dini gani?
Yes. Unakuwa Muislamu.
Asanti sana. Yesu siku ya Sabato anaingia nyumba inaitwaje?
Ameingia sinagogi
Ambayo katika tafsiri yake Biblia, wale walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
wa Mungu.
Na Roho wa Mungu, sawa? Kwa hivyo hawezi kutudanganya mzee wangu.
Ndio.
Kweli ama urongo?
Ukweli.
Ukweli kabisa, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo akatuandikia sinagogi, maana yake ni nini?
Maana yake tafsiri kasema kwamba ni msikiti.
Ni msikiti, sawa? Na desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Ndio. Na ni wakati gani alikuwa anaingia kwa ajili ya nyumba?
Tulia kwanza mzee wangu, hiyo ni wakati gani? Lakini tumekuta desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Ndio. Sinagogi
Ambayo tafsiri yake imekuwa ni nini?
imesema hapa ni msikiti,
Biblia inaweza danganya.
haitadanganya.
Wanaoingia msikiti wanakuwa dini gani?
Na sasa ukisema hivyo
Nauliza swali, wanaoingia msikiti wanakuwa dini gani?
dini ya Kiislamu
Asanti sana mzee, hiyo ni ya kwanza. Sema moja, sema moja.
moja.
Asanti sana mzee wangu, nakupa mfano ulio hai. Katika Biblia tunaambiwa Wakorintho wa kwanza 15:34, tumieni akili kama ipasavyo. Tunakubaliana mzee wangu?
Iko na swali kabla tujafika hapo, niko na swali
Angojea kwanza kabla ya swali. Tulia kwanza mzee wangu, sikuachi, maana umeleta mchezo na mimi nakupa shindano.
sawa, ruhusu swali pia.
Nakufunza na swali lako utauliza.
Haya,
Nataka tutumie akili mimi na wewe, sawa mzee wangu?
ndio.
Leo ukiona mtu anapiga magoti kila siku, sawa? Anafunga macho Anaangalia mbinguni, huyo anaabudu, anakuwa anaabudu katika dini gani?
Ndio. Anaabudu Mungu.
Anaabudu Mungu. Na wanaopiga magoti wakimwabudu Mungu na wanafunga macho, huyo ni wa dini gani?
Hata nasi tunapiga magoti tukifunga macho.
Asante sana. Na wewe ni dini gani?
Dini ya Kikristo.
Asante, umenisaidia vizuri kabisa. Na ukiona mtu anapiga ukuta pasundili pasundili pata, anakuwa dini gani?
Sawa? Basi hiyo dini hatujui sisi,
Hiyo ni ya Kikristo pia, sawa?
ni jina tu, lakini hatujui sisi.
Asante, wewe usijue tu, lakini ushanijibu.
Ndio.
Anayepiga magoti na kuangalia juu, huyo anakuwa dini gani?
Dini ya Kikristo.
Asante. Na ukiona mtu anafanya ibada yake, anasujudu, anaweka kichwa chini, anakuwa dini gani?
Basi hapo ndipo tofauti
Ndio nakuuliza, anakuwa dini gani?
Waislamu.
Asante sana. Amekuwa dini gani?
Kiislamu.
Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 26:39.
Ama niseme 14:34 inasema, akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe.
Soma, soma. Inasema Inasema huyo ni nani mwalimu?
Akaendelea mbele kidogo, Yesu kidogo, akaanguka kifudifudi
Akaendelea mbele nini? Endelea. Akaanguka kifudifudi, akaomba.
akiomba.
Mpe maiki mzee wangu.
Anayo
Ndio.
Yesu akaanguka kifudifudi akafanya nini?
Akasujudu chini
Uso wake ukiwa wapi? Kama kina nani?
kama Waislamu na Wakristo pia wengine hufanya hivyo.
Kwa hivyo ina maana tushakubaliana Wakristo wanapiga magoti, lakini tulia kwanza, wanafanya nini?
Kuna baadhi yao Wakristo wanaopiga magoti
Yesu akapiga nini? Yesu akapiga nini?
magoti
Na tulikuta anaingia wapi?
msikiti.
Lete swali lako sasa.
Swali langu ni kwamba je, msikiti na kanisa tofauti na iko wapi?
Mpatie mwalimu maiki. Mwalimu.
Ni maridadi ya jengo, sura ama ni nini?
Asante. Sawa, mwalimu chukua maiki. Mzee wangu ameuliza swali mzuri kabisa. Mzee ameuliza tofauti ya msikiti na kanisa. Tofauti ya kwanza ndio mbili ngapi?
72:18
Haya, soma Qur'ani 72:18.
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Hebu nione Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Haya, Wakristo wangapi? Wakristo wa kweli wangapi? Nataka kuona Wakristo wangapi? Wakristo hamna, wote washasilimu. Kwanza tuone tofauti ya msikiti na kanisa kwa 72:18.
Inasema kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki mzee wangu.
Anayo
Qur'ani inasema misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni ya kwanza kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Tumekuta misikiti yote ni ya nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, Ufunuo Yohana 2:11 mpaka 12.
2:11, Ufunuo Yohana 2:11 mpaka 12 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema 2:11 mpaka 12 inasema
Inasemaje?
wenye ushupavu 2
2:11 Ufunuo Yohana.
Samahani, imeenda kwa Petro. Inasema 2:11 inasema yeye aliyesema sikia alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Mzee wangu, nadhani uko na masikio sio sikio, ni kweli ama ni uongo? Uko na nini?
Masikio.
Masikio mawili. Biblia inasema
Arudie.
Inasema yeye aliye na masikio alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
mpe mzee wangu, haya ni makanisa yanaambiwa.
Ndio.
Umeambiwa kama uko na masikio mawili usikie Roho. Kuna maneno anaambia kanisa, anaambia nyumba gani?
Nyumba ya kanisa
Nyumba ya kanisa. Endelea mwalimu, 12.
Yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili.
12 mwalimu.
Na kwa malaika kanisa lililoko Pergamo andika,
Polepole tu. Na kwa nini?
kanisa lililoko.
Mpe mzee wangu. Na kwa kanisa liloko wapi?
Pergamum.
Pergamo, sawa? Huyo ni malaika anazungumza kuhusiana na kanisa liko wapi? Pergamo. Mwalimu, hebu msomee taratibu.
Pergamo.
Haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Mpe mzee. Yeye ndio ananena aliona nini?
Pamba mkali.
Mpatie mwalimu, endelee, endelea.
Yeah.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo kanisani,
Wapi hapo? Mpe kwanza mzee maiki. Huyu malaika anazungumzia kuhusiana na nini?
Na kanisa
Anasema napajua hapo ukaapo. Mpe mwalimu amalize.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndipo nini? Takbir.
Allahu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani tumekuta kwamba misikiti yote ni ya nani?
unasema ni ya Mungu.
Hiyo ni Qur'ani, na Biblia inasema Malaika, tulia kwanza, tulia kwanza.
Lakini Biblia naye
Malaika anaandika kwa kanisa, sawa?
Ndio
Anasema kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
kanisani.
Ni mimi nimeandika ama ni Biblia?
Mujibu wa maandiko haya, Yohana alikuwa anaandikia kanisa hili
Kabisa. Kanisa hilo la gani na wapi?
kwa sababu kulikuwa kuna machafuko na shetani amekaa katika kanisa lile.
Kiti cha enzi kiko wapi? Cha shetani.
Ndio nasema shetani alikuwa ameshika kanisa lile.
Hebu nikuulize, kiti cha president kiko wapi leo hapa Kenya? State House, sawa?
Yes.
Na kiti cha shetani hapa Kenya kiko wapi?
Ni kanisa hili liliandikiwa kwa sababu shetani alikuwa ameteka nyara.
Ni kanisani ama ni msikitini? Ni kanisani ama ni msikitini?
Si mujibu wa maandiko hili ya Yohana.
Asante. Mzee, wewe ni dini gani?
Dini ya Kristo,
Dini ya Kikristo. Mwalimu, 24:24 Mathayo.
kwa maana atatokea makristo wa uongo.
Mpe mzee.
Anayo
Biblia inasema watatokea makristo wa nini?
wako wapi?
Wakristo wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Wewe ni wa ukweli?
Kwa nini sasa?
Wewe nauliza, wewe ni Mkristo wa ukweli?
Anayechunguza moyo ni Mungu. Hakuna mwanadamu anaye uwezo wa kuchunguza mioyo ya mwanadamu mwenzake.
Very good. Hakuna mwanadamu anaweza chunguza moyo wa nani.
Hakuna uwezaye.
Mzee wangu, tuelewane vizuri.
Ni Mungu anayechunguza mioyo ya wana.
Asanti.
Kwa maana atatokea makristo wa uongo.
Mpe mzee, umesema ukweli mzee wangu, sitakataa.
Hakuna mwanadamu, kila mtu ako na upungufu wake.
Very good. Very good. Hakuna mwanadamu anaweza chunguza moyo wa nani?
Kwa hivyo kusema Kristo wa bandia hakuna, ajuaye ni nani?
Nisikilize vizuri, ni Mungu peke yake. Na tumesoma andiko katika Biblia, hayo maandiko ni ya nani?
Amen. Ni ya Mungu
Mungu anatuambia watatokea makristo wa nini?
wa uongo.
Wewe ni wa ukweli ama ni wa uongo?
Nimedanganya nani kwa mkutano?
Umenidanganya mimi kusema Yesu ni Mkristo na sio Mkristo, kwa hivyo wewe ni Mkristo wa uongo.
Basi wewe ndio umeelewa hivyo.
Wewe umesema dini yako ni dini gani?
Ya Kristo,
Wewe ni Mkristo wa ukweli ama ni wa uongo?
Kristo wa kweli ndio.
Mkristo wa ukweli, sawa? Tulia mwalimu, tulia kwanza. Mwalimu tulia kabisa. Mzee wangu umesema wewe ni Mkristo wa ukweli, si ndio?
Yeah.
Tunakuta Yesu aliingia wapi siku ya ibada?
Alikuwa anaingia siku ya ibada katika sinagogi.
Na sinagogi tumekuta ni msikiti ama ni kanisa?
Nikataka kuuliza swali ukakataa.
Aya, niulize swali.
Nikauliza vizuri kwamba msikiti na kanisa tofauti iko wapi? Ni jengo la kuabudu, zote ni jengo la kuabudu.
Tama. Naam, ni jengo la kwa. Aya, uliza swali lako, uliza swali haraka.
Nikauliza msikiti na makanisa tofauti ipo wapi?
Nikakupatia msikiti ni nyumba ya nani?
Ni nyumba ya Mungu.
Na Biblia ikatuambia kanisa kuna kiti cha enzi cha nani?
Hiyo ilikuwa inaandikiwa kanisa lile la Kapernaum, sio makanisa zote.
Sijakataa, ni kanisa imeandikiwa.
Ilikuwa Yohana anaandikia wale ujumbe.
Haya, ni kanisa ama ni msikiti? Ni kanisa ama ni msikiti imeandikiwa?
Ni kanisa lile shetani alikuwa ameteka nyara, kanisa moja wageuke.
Very good. Haya, sawa, sijakataa. Wewe unaenda kanisani?
Naenda
Unaenda kanisani kumwabudu nani?
Mungu ya
Mungu, sawa? Je, una andiko lolote ya kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu?
iko
Nipatie.
jibu ndugu yangu,
Mimi ngoja kwanza kijana, ngojea kwanza, wakati wako bado. Nataka huyu mzee. Wakati wako bado. Unayo andiko ama hauna?
tunasaidiana, ndio sababu ni ndugu yangu tunakuja hapa.
Haya, kabla sijampatia kijana, hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Tumeona vizuri kabisa Waislamu ya kwamba msikiti yote wa anna masajida lillah, sawa? Na tumekuta kanisa, katika nyumba ya kanisa kuna kiti cha enzi cha nani? Cha shetani.